Wanapotoka huenda mmoja akatoka na thawabu 27, thawabu kamili, na mmoja akatoka sala inamlani. Maradhi yalikuwa wapi kwa huyu mtu? Hakutengeneza moyo wake, amesali, amefanya harakati, kumbe alikuwa anafanya nini? Mazoezi. Hakuileta ile sala anayotaka Allah. Na ndio maana katika kila kikao, hata vikao vyetu hivi, watu hapa wanatoka kwa thawabu tofauti. Kuna mmoja kaja anataka kupata ilmu, kuna mmoja anataka kila Jumanne nionekane pale, kuna mmoja anakuja hivi na hivi na hivi, kuna mmoja anakuja kutoa huyu shehe, huyu shehe hivi ni shehe kweli au sio shehe? Na wengine wanakuja hebu tumpime pime kwanza. Wote wako aina. Sasa hapa natoka watu wanatoka katika muhadhara wenye thawabu, wenye nini, wenye nini, kila mmoja thawabu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi sote wa hapa tunakuja hapa kwa ikhlasi lillahi fillah. Semeni amin. Sasa Mtume Muhammad sallallahu kumbuka Muislamu mfano wa hawa wawili walioingia kusali. Alafu hadithi ya Mtume Muhammad. Hii hadithi ni bomu. Hadithi hii Muislamu ni bomu. Hadithi hatari ajabu. Sikia basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Huraira, anasema inna awwala an-nas yuqda yawm al-qiyamati alayhi, mtu wa kwanza atakayehesabiwa siku ya kiyama. Mtu gani ya Rasulullah? Rajulun istushhid, mtu kafa shahidi. Shahada ni ibada nzuri au sio nzuri? Ni kitu kikubwa au sio kikubwa ndugu zangu Waislamu? Kikubwa, shahidi. Fautiya bihi, analetwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'arafahu ni'amatahu fa'arafaha, akamjulisha neema yake na akaijua. Qala fama amilta fiha, neema ya nguvu, neema ya ushujaa uliifanyia nini? Asema qataltu fika hatta stushhidtu, nilipigana ikawa shujaa ya Rabbi kwa ajili yako hadi nikafa shahidi. Anaambia kadhabt, umesema uongo wewe. Ndugu zake walimlilia wakasema fulani kafa shahidi, sasa hivi yupo peponi maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada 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 was-salihina, ukashaukata wa hasuna ulaika rafiqa. Kumbe ndugu zangu Waislamu, wakati anapigana ile, Allah alikuwa anaona nini? Moyo wake binadamu anaona ushujaa wake, moyo wake una maradhi. Anaambia kadhabt, umesema uongo. Wa inma qatalta liyuqala shujaa, ulikuwa unapigana vita ili watu waseme shujaa. Jari, ulikuwa mtu mwenye mshupavu, shujaa katika nani, katika vita. Faqad qil, na sifa uliyokuwa ukitafuta zamani duniani umeipata, na ndiyo ilikuwa thawabu zako. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi ila an-nar. Angalia Muislamu, ndugu zake walimlilia shahidi, kiamani anapelekwa wapi? Anavutwa kwa uso wake, unakwaruzwa, unavutwa uso wake na motoni anapelekwa. Anakuja mtu wa pili, ndugu zangu Waislamu, rajulun taallama alilma wa 'allamahu wa qaraa alquran. Ibada nzuri kubwa kubwa kama hizi, kasoma na kasomesha ilmu aliyosoma kama mwanazuoni, na akasoma Qur'ani. Fautiya bihi, analetwa mbele ya Allah. Fa'arafahu ala ni'amati, akamjulisha neema zake na akazijua. Anaulizwa, fama amilta fiha, ulizitumia vipi neema hizo? Anasema ta'allamtu alilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika alquran, nilisoma ya Rabbi kwa ajili yako na nikafundisha watu kwa ajili yako na nikasoma Qur'ani kwa ajili yako. Qala kadhabt, umesema uongo wewe. Walakin qara'ta alqur'ana liyuqala alim, ta'allamta liyuqala alim, wa qara'ta alquran liyuqala qari. Ulisoma ilmu ili watu waseme nini, wewe ni alim. Mimi ndio kuuliza mafatwa, ndio mimi hapa, mkiwa na swali lolote gumu gumu litakavyokuwa, mimi ndio mmefika. Na nikasoma Qur'an, na ulisoma Qur'ani ili watu waseme hakuna mtu mwenye sauti nzuri kama wewe. Faqad qil, na ile sifa ulikuwa ukiitaka ilisema duniani. Thumma umira bihi, na Qur'ani yake na nani na ilmu yake. Thumma umira bihi fasuhba ala wajhihi thumma ulqiya fi an-nar, na potoni akapelekwa. Anakuja mtu wa tatu, ndugu zangu Waislamu. Hawa ndugu zangu Waislamu watu wanauliza swali, maradhi yalikuwa katika viungo au moyoni? Kwa hiyo watu wanatakiwa watengeneze nini? Viungo vyao, harakati zao au nyoyo zao kwanza, ili amali zikubalike. Muhadhara wa moyo muhimu au sio muhimu, ndugu zangu Waislamu?
Muhimu sana au sio muhimu sana? Nataka tufike siku ya kiyama naambiwa nyewe mle uambiwe kadhabta, ulisema uongo. Kwa hiyo bila moyo, engine ya imani, gearbox ya uchamungu, bado hujafanya kitu Muislamu. Anakuja mtu wa tatu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia asnaf almali za kila aina, mali za kila aina kampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha analetwa mbele Allah na anajulisha neema zake na anazijua. Anauliza, fama amilta fiha, ulizitumia vipi hizo mali? Anasema ma taraktu min sabilin, sikuacha njia yote ile, tuhibbu an yunfaqa fiha, unapenda Rabbi katika njia hiyo zitolewe mali, illa tasaddaqtu au anfaqtu fiha, isipokuwa nilitoa katika njia hiyo ya Rabbi. Anaambiwa kadhabt. Ndio wale ambao wanasubiri kabla ya magharibi. Sasa hivi watu wanatoka kama time hizi, watu wanatoka wengi kwenda msikitini, Mchana kutwa hakuweza kutoka na kamfuko kaka mchele kumpelekea maskini, anasubiri ile wakati mtaa umejaa watu, ndio sasa hivi na kamfuko kake kwa nini tena akainua hapa, angeweza kubeba hivi, lakini anakainua hapa kwa nini watu wengi waone kama yeye anapeleka sadaka wapi? Kwa masikini. Waseme nini? Hakuna mkarimu kama faqad qil. Mnajua ndugu zangu Waislamu, nataka tuelewe kitu kimoja. Unajua kuna thawabu za akhira na thawabu za duniani. Thawabu za duniani ukizipata, akhira hauna chako. Ukipuuzia duniani unatengeneza nini? Akhira yako. Kwa hiyo utakachokifanya usikifanye kwa maslaha ya dunia, ila kama maslaha ya dunia hiyo ni halali kwako kuifanya. Sasa naambiwa kadhabta, umesema uongo. Walakinaka anfaqta liyuqala jawad, ulitoa pesa ili watu waseme nini? Mkarimu sana. Faqad qil, na walisema. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi thumma ulqiya fi nar, na motoni akapelekwa. Mfahamu ndugu ya Muislamu? Sasa kwa nini ndugu zangu Waislamu inafika baadhi ya wakati mtu mnamuona, tunamuona sisi watu tulikuwa sio wakamilifu, tunamuona kabisa kwamba ni mtu msalihina, alafu baada ya muda unashtukiza kwamba huyu mtu amekufa, amekutwa katika gari yake kuna chupa za pombe. Vipi, inakuwaje? Alikuwa na maradhi katika nini? Moyo wake. Sasa sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna rajula la ya'malu amala ahli aljanna, mtu hufanya amali katika amali za watu wa peponi, fima yabdu linnasi, vile wanavyoziona watu, wa huwa min ahli an-nar, naye ni mtu wa motoni. Wa inna rajula la ya'malu amala ahli an-nar, na mtu hufanya amali katika amali za watu wa motoni, fima yabdu linnasi, tunamdharau mtu kwa amali zake mbaya, kumbe inda Allahi wa huwa min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Kwa sababu gani? Watu hawa walitengeneza ndani mwao. Kwa hiyo ndugu za Uislamu, moyo, moyo, moyo. Bila moyo bado sisi hatujaabudu. Bila engine ya imani bado mwili wetu haujaenda kimungu Mungu. Tutakuwa tunafanya amali bila thawabu, tutaendelea kuasi bila kujua, tutafika siku ya kiyama amali zetu zimekwenda sifuri. Kwa hiyo tuzipambe nyoyo zetu ndugu zangu Waislamu na mambo yatakayotufaa kesho akhira. Na wiki ijayo insha Allah taala, wiki ijayo tutaendelea na muhadhara huu. Wiki ijayo tutakuwa tuna alama 12. Alama ngapi? 12. Kila Muislamu anayejitakia pepo, anayejitakia kwenda peponi biidhnillah taala, lazima moyo wako kwanza ujipambe na hizi alama 12. Utakazosikia nini wiki ijayo? Muhadhara wiki ijayo, nahisi ninavyohisi mimi ni muhimu kuliko hii ya leo, ni preparation. Njooni maandalizi ya wiki ijayo. Wiki ijayo njoo uzibebe alama 12. Jione wewe alama ngapi katika 12 unazo, alama ngapi hauna, uanze kuwa nazo. Kwa alama hizi utakuwa na illa man ata Allah biqalbin. Kwa hiyo ni alama 12 katika alama za usalama wa moyo wako. Njooni wiki ijayo insha Allah taala tuendelee tuzijue hizo alama, na wiki ya tatu ile insha Allah taala tutamalizia kwa muhadhara mwingine wa kumalizia, wa kufunga closing, tutamalizia insha Allah taala. Kwa nini? Kwa muhadhara wa moyo vile vile. Hatutoki insha Allah taala katika mihadhara wiki tatu hii ila nyoyo zetu zimekuwa zinaishi kimungu Mungu. Tuseme insha Allah taala, ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Hii ndio dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokimwomba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe ambaye unazigeuza nyoyo, zithibiti nyoyo zetu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukusanye inshallah taala wiki ijayo tena hapa hapa katika wakati huu.